Ni mnyama Simba Sport Club ambaye anamenyana na Mlandege, na hii si nyingine ni kwenye kombe la Muungano Cup kule visiwani Zanzibar, ambapo Simba Sport Club amefanikiwa kutinga hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya kombe la Muungano Cup, lakini pia Mlandege nao wamefuzu hatua inayofuata ya nusu fainali kwenye kombe hilo la Muungano Cup. Hivyo basi vilabu vyote hivi viwili Simba na Mlandege wanakutana kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali, na ikumbukwe kwamba mshindi kati yao ataenda kwenye hatua inayofuata ya fainali. Je, kati ya Simba Sport Club na Mlandege nani ataibuka mshindi? Tunakuletea hapa Tubone Media, lakini pia tupo kwa ajili ya kuchambua head to head, yani timu hizi zilivyokutana, nani aliibuka kidedea. Lakini Mlandege amekuwa ni mwiba mara nyingi kwa wekundu wa Msimbazi. Je, head to head zinasemaje? Tunakuletea hapa Tubone Media. Sasa kitu unachotakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Wewe kama mpenda michezo, wewe kama mpenda burudani, wewe kama unapenda vitu vinavyo trending kwenye upande wa soka, basi hapa ndipo mahali pako. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kule visiwani Zanzibar, ambapo tunaenda kuitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimewasha moto visiwani Zanzibar na kimetinga hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali kwenye kombe la Muungano Cup. Na ikumbukwe vilabu vingi sana vya Tanzania bara vipo kule kama Young African, Azam FC, Simba Sport Club, na miongoni mwa Simba Sport Club imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali, lakini Mlandege nao pia wamefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa kwenye hatua hii Simba Sport Club wanakutana na Mlandege, lakini ukianza kuangalia head to head ya Mlandege na wekundu wa Msimbazi, Simba ana rekodi nzuri sana mbele ya Mlandege, na ikumbukwe kwamba Mlandege inafaidika sana na mazingira ya viwanja vya nyumbani, yani kule Zanzibar, hasa kwenye dimba la New Amaan Complex ambapo Mlandege ndiyo kiwanja chake cha nyumbani na ambapo anapata uungwaji mkono mkubwa anapocheza na timu kutoka bara. Na ikumbukwe kwamba Mlandege wanatumia New Amaan Complex kama uwanja wao wa nyumbani, hivyo basi huwa wakikutana na Simba Sport Club wanapata advantage ya kutumia uwanja huo kama nyumbani. Sasa hapa tunaangalia head to head, yani timu zilivyokutana. 2019 hatua ya makundi, Simba walitoka sare ya bila kufungana na Mlandege na sare ya bila kufungana, lakini 2021 hatua ya nusu fainali Simba alitoka sare ya bila kufungana na Simba alishinda kwa penalti 4-5 mbele ya Mlandege, lakini 2023 hatua ya makundi Mlandege aliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba na Mlandege alishinda na kutinga hatua inayofuata. Hiyo ni 2023, lakini 2024 juzi tu hapa kwenye fainali ya Mapinduzi Cup, matokeo ni Mlandege aliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi na Mlandege alitoa ubingwa mbele ya Simba Sport Club. Sasa hii ndo head to head ya wekundu wa Msimbazi na Mlandege, lakini kinachowaumiza Simba Sport Club ni 2024 ambapo Mlandege alitoa ubingwa wa Mapinduzi Cup mbele ya wekundu wa Msimbazi kwenye fainali ambayo iliwakutanisha Simba Sport Club na Mlandege, lakini Mlandege aliibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa Simba Sport Club anakutana tena na Mlandege kwenye kombe la Muungano Cup. Sasa nini kitatokea? Je, Simba Sport Club ataweza kulipa kisasi mbele ya Mlandege? Tunasubiri dakika 90 za muamuzi. Sasa kuelekea mchezo huo, mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa na komenti nyingi sana kuhusiana na mechi hiyo, wengi wao wakisema wanaitakia Simba Sport Club ushindi mnono mbele ya Mlandege, lakini wengi wakisema Simba Sport Club anahitaji ushindi mzuri, hivyo basi anahitaji kupanga kikosi ambacho kinaeleweka. Lakini Steven Barker amesema yupo mbioni kuachia lineup ama kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, kocha Steven Barker atalipiza kisasi mbele ya Simba Sport Club mbele ya Mlandege kule visiwani Zanzibar? Tunakuletea hapa Tubone Media. Je, kocha Steven Barker atatoa kikosi gani kuelekea mchezo huo? Tunakuletea hapa Tubone Media. Sasa ili usipitwe na vitu vyote hivi vitakujia hapa Tubone Media, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo Moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na hautopitwa na content na taarifa kali kutoka kwetu. Hivi ndo ambavyo tunafanya kwenye chaneli yetu ya michezo na burudani, na hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine tukutane kwenye taarifa ijayo. Keep watching. Bye bye.